Naam, Shekhe akiwa anaendelea anasema katika kituo hiki basi, kwa rehma za Mwenyezi Mungu tutaelezea jambo hili kubwa kwa nukta sita kwa muhtasari sana, kama katika matunda ya imani wakati wa kuthibitisha ufufuo wa wafu. Nguzo nyingine za ithibati za imani ya ufufuo zimetajwa kwa mihutasari. Nukta ya kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu kunathibitisha kwa hoja zake za kuthibitisha imani ya akhera kama ilivyoonyeshwa waziwazi katika mada ya saba ya matunda ya imani. Naam, je, inawezekana na mantiki inaweza kukubali kuwa mamlaka ya kuitawala ya milele ya tangu hapo kale, utawala wa kiungu wa milele unaosimamia ulimwengu usio na mipaka, kana kwamba ni sehemu, jiji au nchi, na kufanya uzunguke katika hali ya sawasawa na mtindo ulioratibiwa, kuubadili kwa hekima na kuzipa na kuzielekeza chembe zake sayari, vyombo vya angani na nyota, kana kwamba kila kimoja kilikuwa jeshi la kawaida, na bila ya kukoma anawapigisha kwata huku nyanja za amri na utashi, na kuvitumia katika shughuli mbalimbali kuvifanya vitende, na huko na kusafiri na kwenda peponi kwa ibada. Inawezekana kabisa kuwa kanuni ile ya milele isiyo na kikomo haitokuwa na makao ya milele, mamlaka ya milele, udhihirisho wa milele na uwazi wa milele katika nyumba ya milele. Mwenyezi Mungu aepushe, inamaanisha mamlaka ya utawala wa milele wa Mwenyezi Mungu, na kama ilivyoelezwa katika mada saba, mengi katika majina yake na shuhuda za umuhimu wa kuwepo kwake zinahitaji akhira na kushuhudia. Basi angalia na uelewe msaada wenye nguvu ilivyo nguzo hii ya imani na uiamini kama vile unaiona.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusimulia hivyo. Nukta ya kwanza ndani ya mada ya tisa ndivyo inavyoanza hivyo, ikiwa inathibitisha kwa kile au kwa ule muhtasari ambao ulikuwa umeanza katika mada ya tisa. Nilichokigundua hapa, lakini pia nitahitaji maelezo kutoka kwake Sheikh Hashim, ni kuwa nguzo za imani zinabebana, kuwa nguzo ya imani inakuwa inaibeba nguzo nyingine ya imani na inathibitishwa na nguzo nyingine ya imani. Kwa mfano hapa ambao Sheikh Said Nursi ameweza kuzungumza kwa kumwamini Mwenyezi Mungu kunathibitisha kwa hoja zake za kuthibitisha imani ya akhira. Sheikh Hashim, mimi nisizungumze katika hili ila nahitaji ufafanuzi, lakini pia msikilizaji anahitaji ufafanuzi kwa uzuri kabisa juu ya hiki ambacho Sheikh Said Nursi ameweza kukizungumzia hapa juu ya imani au nguzo ya imani kuweza kuthibitishwa na nguzo nyingine ya imani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Maelezo yake ni mafupi sana kama ambavyo alitangulia kusema Sheikh Yusuf kwamba wakati Sheikh Said Nursi anauliza swali wakati wa utangulizi wa mada hii ya tisa, majibu yake yalikuwa ni kwamba hizi nguzo zinategemeana, kwamba nguzo moja inaweza kuelezea nguzo nyingine na nguzo nyingine inategemea nguzo nyingine, na kwa mtindo huo haitakuwa inaleta maana mtu akisema kwamba anaamini hiki lakini haamini hiki. Lazima vitu vyote viende kwa pamoja, kwa sababu vitu vyote ni kana kwamba vinategemeana katika kuleta hiyo imani. Sasa katika hii nukta ya kwanza, Sheikh Said Nursi anaanza kwa kusema na nukuu, kumwamini Mwenyezi Mungu kunathibitisha kwa hoja zake za kuthibitisha imani ya akhira kama ilivyoonyeshwa waziwazi katika mada ya saba ya matunda ya imani. Katika mada ya saba ya matunda ya imani tulikuwa tunatumia sifa na majina ya Mwenyezi Mungu kuthibitisha uwepo wa akhira, maisha baada ya hapa. Na tumeona majina mbalimbali ambayo yalikuwa yanathibitisha na Tumeona majina mbalimbali ambayo yalikuwa yanathibitisha uwepo wa akhera, na katika nukta ya kwanza amerejea kidogo kule na ni kitu kile kile, lakini anatilia mkazo na nukuu tena: naam, je, inawezekana na mantiki inaweza kukubali kuwa mamlaka ya kiutawala ya milele ya tangu hapo kale, utawala wa kiungu wa milele unaosimamia ulimwengu usio na mpaka, kana kwamba ni sehemu, jiji au nchi, na kufanya uzunguke katika hali ya sawasawa na mtindo ulioratibiwa. Yaani kwa ufupi ni kwamba tunajua uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kiutawala pamoja na uendeshaji mzima wa ulimwengu pamoja na vilivyomo ndani yake. Na sehemu mbalimbali za Risale-i Nur zinaelezea hili swala la namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kutawala pamoja na kuendesha ulimwengu na vilivyomo katika hali ambayo ni ya ajabu kabisa. Kwa maana hiyo, Sheikh Said Nursi anasema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza kabisa tulishaona katika mada ya saba namna gani majina ya Mwenyezi Mungu pamoja na sifa zake yamethibitisha uwepo wa akhera, na vile vile kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuutawala ulimwengu pamoja na kuendesha pamoja na vyote vilivyomo katika